Historia ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yona, na historia hii inamuhusu Yona mwenyewe. Biblia inasema Mungu alitaka Yona aende mpaka nchi ya Ninawi, aende akawaambie watu wa Ninawi habari za dhambi zao, wapate kutubu, Mungu asiangamize Ninawi.
Bishop Pierre Mackenzie akikuletea ujumbe wa End Time. Bwana asifiwe. Na imempendeza Mungu siku ya leo, wiki hii, mpako mafuta wa Mungu kukanyaga udongo wa magharibi. Tumpatie Bwana Yesu makofi. Bila kupoteza wakati, naomba tusonge mbele. Wachungaji walio hapa tuje hapa, maana nataka tumsindikize mtumishi wa Mungu anapopanda katika madhabahu. Wapigie makofi kwa jina la Yesu. Haleluya, wapigie makofi mazuri. Nataka nitahesabu 1, 2 hadi 3. Tutampatia Bwana sadaka ya makofi. Kama uko na firimbi yako utaipuliza makofi ukimpatia Bwana. Wakati ninapoenda kumleta sio mwingine Bishop Paul Mackenzie kutoka Malindi wa kanisa la Good News International. Ina mikono yako juu, kila mtu katika uwanja. Fanya namna hivi, fanya namna hivi. Fanya namna hivi kila mtu, namna hivi. Hallelujah. 1, 2, 3. Patia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Vigelegele.
Hallelujah.
Vigelegele. Patia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Tunapomleta Bishop Paul Mackenzie katika jina la Yesu, patie Bwana la kumpigia Bwana makofi mazuri. In the name of Jesus. Karibu mpaka mafuta Bwana. Hallelujah.
Pastor Joshua, umefanya vizuri kuwaita wahubiri, maanake ulipowaita mara ya kwanza walikataa kutoka, sasa wamekubali. Amen. Asante kwa Yesu. Amen. Tumpe Yesu makofi. Ninaomba kwa ndugu yangu Hussein Mubaraka aje.
Amen.
Ili asalimu watu. Amen. Tumpe Yesu makofi. Ninajua unamfahamu, unamuelewa. Labda kuna mchungaji mwingine amebaki pale, tafadhali nakuomba uje. Phoebe, ile timu ya Mombasa, timu ya Malindi, panda tu. Haleluya. Watu wa Kakamega, hebu nisalimie kwa mkono. Very good. Patia Yesu makofi. Wale wachungaji wa hapa wamesalimia, lakini ningependa waanze wale wa Malindi. Haleluya. Kisha kuna marafiki zangu hapa ambao walinitembelea Malindi. Nimefurahi sana wakati wa leo wamefika. Amen. Nina watu Bwana, haleluya, ambao Yesu amenipatia. Si watu wangu, lakini ni wa Yesu amenipa. Amen. Hii Western Counties nina watu tena wamekuja mpaka Malindi, wakafika mpaka kwangu nyumbani, wanajua mpaka kanisani, wanajua kila mahali kule, wanajua kazi inayofanyika kule. Haleluya. Na wako hapa. Ambrose. Kuja. Si nimekuona. Huyu alitoka Malaba akaja mpaka Malindi. Huyu. Ngoja atakwambia kile kilimtoa Malaba akaja mpaka Malindi ilikuwa ni kitu gani. Atakwambia yule. Haleluya. Wale wa Malindi, wale waimbaji hamna shida, nyinyi mmeendelea kuongea na watu mpaka, lakini wale ambao hawajazungumza, tuanze na Pastor Masika. Salimia mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Omwami Yesu. Haleluya.
Masika, anatokea sehemu za Malindi, na Mungu akubariki sana.
Patia Yesu makofi kwa sababu ya Pastor Masika.
Haleluya. Watu wa Kakamega, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa George, nimeokoka na mpenda Yesu, natoka Malindi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukanyaga mahali hapa, na ujumbe ambao tumewaletea kutoka Malindi ama ujumbe ambao tumewaletea kutoka kwa Bwana, sio ya kwamba uko na wakati mwingi na mrefu sana wa kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunataka kuwaambieni ya kwamba dunia hii iko na wakati mchache sana wa kuishi. Dunia hii inaelekea mwisho, na ishara zote na unabii wote kuhusu mwisho wa dunia zimetimia. Bwana Yesu asifiwe. Lako sasa ni kujiandaa, kwa sababu kabla ya mwisho wa dunia Yesu anaenda kudhihirishwa mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao ndani yao wamemwamini na kumpokea Yesu, atakapodhihirishwa mawinguni, hao ndio watakaobadilishwa miili, na hao ndio watakaopewa miili ya roho wakamlaki mawinguni. Wale ambao walikufa wakiwa ndani ya Kristo, sio ndani ya makanisa haya ambayo mnajigamba nayo. Asifiwe Bwana Yesu. Waliokufa wakiwa ndani ya Kristo Yesu, sio ndani ya madhehebu, hao ndio nao watafufuliwa kwanza, na hata kabla ya wale ambao watakuwa hai kufika mawinguni kwa Yesu, wale ambao walikufa wakiwa ndani ya Kristo Yesu ndio watakuwa wa kwanza kubadilishwa miili. Ndugu yangu, jiandae. Dunia haina muda mrefu. Wacha kukubaliana na mambo na mafundisho ambayo hayana misingi. Muamini Yesu.
Patia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa Kakamega. Mko wazima na Yesu. Tunafurahi kwa ajili ya Mungu kutuleta Kakamega. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba Mungu alikuwa na mpango na sababu sisi tufike mahali hapa. Asifiwe Yesu. Na ninajua wale wamefika hapa ndio Mungu amepanga wafike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka sehemu ya Mombasa, mahali kunaitwa Likoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Fibi, nafanya huduma katika huduma, nafanya huduma kwa kanisa inaitwa Nazareth Healing Ministry. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bishop Mackenzie ni baba yetu, Mungu ametupatia, tunampenda sana, ndio maana tumeandamana pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba mtumishi kukanyaga kwake mahali hapa sio bure. Bwana asifiwe. Najua Kakamega kuna wachungaji wengi sana na makanisa mengi, na kuna wengine hata wamezuia washirika wao wasikanyage mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini ya kwamba ile Mungu amepanga itendeke kwa mji wa Kakamega inaenda kutendeka. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba kukanyaga kwa Bishop mahali hapa, kuna madhabahu ya Mungu amepanga mahali hapa, na kanisa lake siku moja litakuwa katika mji wa Kakamega. Asifiwe Yesu. Na ninajua kuna wengi wanaenda kukombolewa na kufunguliwa. Asifiwe Yesu. Wale ambao Mungu amepanga wapokee muujiza, naamini kitambo crusade issue wanaenda kupokea. Kwa hiyo machache, mbarikiwe.
Yesu makofi.
Haleluya. Mwikulu muyanzi volele, mwikulu muyanzi volele, mwikulu muyanzi volele, mwikulu muyanzi volele. Mbingu ni kuimba peke, mbingu ni kuimba peke, mbingu ni kuimba peke, mbingu ni kuimba peke. Inanga, inanga, mukulele, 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 inanga, inanga, mukulele. Kataika Yesu, kajiranga jenda. Kwa sababu hiyo tumefika mahali hapa Kakamega. Haleluya. Mungu ni upendo. Sababu ya upendo ndio umeona tumeandamana na mtumishi wa Mungu mahali hapa kwa sababu ya upendo. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Haleluya! Bwana bariki sana. Kwa jina langu naitwa Mchungaji Stanley Kithome, nimetoka Mombasa, kanisa ya Good News. Haleluya. Njema ndio tumeleta, na Bwana awabariki.
Patia Yesu makofi. Tuendelee. Hapa niko na my brother John Kennedy from Uganda. Amen. Welcome brother. We work together as a team. Amen. Say hi.
Hallelujah, Kakamega. Praise the Lord, everyone in Kakamega. It's a great honor to be here in Kakamega the whole of this week. And I thank God for being part of what he has been doing in Kakamega together with Bishop Paul Mackenzie. I believe in the message that he preaches, that Christ is about to come. The end is about to come. All the signs are there that Christ is about to come. And I request you to open your ears as the message is preached. God will bless your life. Thank you so much. I'm John Kenneth from Kampala, Uganda. Nawapenda sana. Mungu awabariki.
Patie Yesu makofi. Sasa hapa niko na wazee hapa na ndugu zangu. Sasa nikiona hawa mimi nasikia niko nyumbani kabisa kabisa. Walikuja mpaka Malindi, wanajua mahali natoka. Salimia ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo mimi nataka kusema juu ya majina yangu. Ninaitwa Nyongeza Wangila, natoka sehemu za Bungoma. Sawa sawa na vile mmesikia, kwa sababu ya neno hili liliniongoza nikaambatana na wapendwa wangu nilipokuwa nikitazama ile TV station hiyo ya Times TV, na nilipokuwa nikisikiza habari ambayo ndugu yangu mpendwa Mackenzie alikuwa akiendelea, hakika nikashukuru Mungu na nikasema basi kuna jambo linaendelea katika wakati huu. Kama imefikia kiwango basi ya Injili kuwa wazi kiwango hii, basi nikasema hakika Bwana Yesu ako karibu kurudi. Iliniongoza nikashika wapendwa kadha, tukasafiri pamoja nao mpaka Malindi. Hakika tulikaa na nikashukuru Mungu, maana nikaona nilibarikiwa sana. Na baada ya kubarikiwa nashukuru kwa sababu pia walisema pia wamebarikiwa kwa kila ambacho Mungu pia alikuwa ameweza kunijalia. Kwa hivyo kwa ajili ya hayo ningependa kusema ya kwamba ninyi wapendwa ambao mko mahali hapa, hakika jehanamu haikuwekewa mwanadamu, bali jehanamu ilikuwa imewekewa shetani. Lakini kwa sababu ya wale ambao wataweza kumsikia yule shetani na kuenenda kwa njia zake, basi hakika amini usipende, utakuwa pamoja naye katika jehanamu. Lakini jehanamu iliwekwa, ilitengenezwa kwa sababu ya shetani. Lakini kwa sababu ya wewe kusikiza na kuenenda kwa njia zake, basi ujue ya kwamba hakika utakuwa pamoja. Lakini iwapo tutamsikia Bwana wetu Kristo na kuenenda katika njia zake, basi tunajua ya kwamba atakaporudi tutakuwa pamoja naye na tutafurahi na kushangilia pamoja naye, tutaingia katika raha yake. Siwezi nikajua wewe umejiandaa namna gani. Naomba ya kwamba angalau Mungu angekugusa nao ukajiandae, maana tunakumbuka basi hata kule nyuma kulikuwa na mambo kama haya ambayo mnasikia. Kulikuwa na wachungaji walikuwa wakiwaambia watu wa Mungu, kama vile tunakumbuka wakati wa Nuhu, kulikuwa na Nuhu akachukuliwa aambie watu, lakini kwa sababu waliokuwa wakiona ya kwamba labda Nuhu alikuwa mwanadamu kama wao, wakamdharau, hakika waliangamia. Hebu angalia Sodoma na Gomora, hivyo hivyo. Basi ni wakati huu katika kisasi hiki, tusipo hakika sikiza na kuangalia habari ambayo inaendelea sasa, basi jua ya kwamba maisha yako wewe usipo angalia na ujue jinsi utakavyoyaokoa, basi jua ya kwamba jehanamu ni yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mimi nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kanisa lake Yesu Kristo.
Sikuletei dini, maana Yesu hakuleta dini, bali Yesu alileta wokovu. Kwa hivyo kama wewe umekatalia dini, na hiyo nataka nikwambie kwamba uko hali katika mila, wewe haujaokolewa, ungali katika ukoo wako na desturi zako unazifuata, umeshika sawasawa na kwa maana umemkataa Yesu Kristo. Ukisikia Kristo Yesu utatolewa katika dini, utatolewa katika mila yako, basi na utapokea wokovu. Nataka nikwambie ndugu, basi jitayarishe. Sio kwamba tunaposafiri ama watu wa Mungu wanapotembea kutoka mbali Malindi waingie mahali hapa, usione kwamba wamekosa kazi, lakini wako unafahamu kitu. Ole wako wewe usiyefahamu. Hakika hukumu inakuja, hukumu inakuja. Sio kwamba labda ni mzao wanafanya, wamepoteza sehemu kubwa wakasafiri mpaka mahali hapa kwa ajili yako. Mpendwa, usipoteze nafasi hii, usipoteze kwa ajili ya nafasi hiyo. Bwana awabariki sana. Hey, mimi nashuhudia nikiwa kanisa la Yesu Kristo, maana tunafahamu na kanisa ama wewe hujui? Yesu anasema anachukua kanisa lake.
Tunajua
Kwani Yesu ana ako nalo?
analo
Ama una basi sitaki niseme sana, lakini Yesu anakuja kuchukua kanisa Siwezi jua kama wewe una kanisa lako, lakini Yesu anakuja kuchukua kanisa lake.
lake.
Bwana awabariki sana. Nimetembea na Amen.
Lakini ndugu Nyongesa, kuna wahubiri wana makanisa yao, hata wanazuia washirika, wanawaambia msiende pale kwa mkutano.
Ehe. Hey. Oh, ole wako. Hebu sikia leo, kama umekuwa ukisuiliwa bila kusikia Kristo mwenyewe, basi ole wako. Heri ukamfuate Kristo. Kama ulikuwa umefuata mahubiri ama ukahubiri ukafuata mhubiri wako ukakataa kumfuata Kristo, ole wako. Kama ulikuwa umefuata dini yako ukakataa kumfuata Kristo, ole wako. Yesu akasema, nalikuja kwa watu wangu, nilikuja kwa jina la Baba yangu, wananikataa. Mtu mwingine akija kwa jina lake wanamkubali mtu. Akasema, japo kuwa mmenikataa mimi, siko peke yangu, bali niko pamoja na Baba yangu aliyenileta naye atakayenipeleka. Kwa hivyo hakusalia peke yake. Kwa hivyo hata wewe, hebu angalia, hata kama utakataliwa ufanye nini, lakini kwa ajili ya Kristo ni heri kuliko ukaangalia ulimwengu ama ukambatana na wanadamu, mwisho wake ukapoteza sehemu yako. Jiokoe wewe. Bwana asifiwe sana. Na kutangazia wokovu kama vile tumesikia tukasema ya kwamba lile ambalo niliweza kujifunza kwa ndugu mpendwa huyu Mackenzie limenisukuma nikaambatana na wapendwa wengine. Siku nilienda wanne, leo tumefika 6. Siwezi jua kesho tutafika wangapi. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kusema ya kwamba basi wacha tutembee pamoja katika hali hiyo, ili watu wa Mungu wasikie habari hii. Bwana awabariki sana. Amen. Amen.
Patia Yesu makofi kwa ajili ya Nyongesa. Ndio. Mtu wa Mungu Paul, karibu.
Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Bwana na liinuliwe. Tumuinulie Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Asante. Mimi namshukuru Bwana Yesu Kristo aliye hai, ambaye amepanga mpango huu, mtumishi wa Bwana kufika hapa Western Kakamega. Na nimekuwa na shauku sana, hata wakati wapendwa kutoka Bungoma walipanga mpango wa kwenda huko Malindi, nilitaka niende huko kulingana na ushuhuda wake kwa makusudio ya Mungu, lakini sikuweza. Lakini sasa Mungu amemleta kwa neema, na najua kuna sababu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina langu naitwa Paul Alulu, ni mtumishi katika kanisa la Kristo. Najua utatarajia niseme pastor, reverend, bishop, lakini ni mtumishi katika kanisa la Kristo Yesu, na ninatoka Vihiga, na kama mnajua Kaimosi, mimi ni mzaliwa wa hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Naam, namshukuru Mungu kwa jambo ambalo anafanya sasa hivi. Ni rahisi kujua mambo yaliyopita, na ni rahisi sana kutarajia mambo yajayo. Sio rahisi kujua mambo ambayo yanafanyika wakati unaishi. Kuna jambo ambalo Mungu anafanya kwa wakati huu ambao tunaishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu analitayarisha kanisa lake jinsi alivyofanyika katika mwili Hilo ndio nitakuacha nalo. Jinsi alivyofanyika katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akahubiriwa ulimwenguni, malaika wakamuona, akachukuliwa juu katika utukufu. Alipokuwa katika mwili alisema, nina kondoo zangu ambao wangali nje, inanibidi kuwaleta na sauti yangu. Naam, na nikishawaleta na sauti yangu, watasikia sauti yangu, na watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anakusanya sasa kanisa lake, na kanisa la Mungu, najua unaweza kusema ni wewe mmoja unakusanywa, lakini nataka nikwambie PH amekukusanya, Salvation Army amekukusanya, PEFA amekukusanya, Presbyterian amekukusanya, Catholic amekukusanya, Waislamu amekusanya wao, lakini Mungu aliye hai kwa jina lake ajulikanaye Yesu Kristo anakusanya kanisa lake, Holy Church, a glorious church. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Naye anasema, anaita, yeye ni mwaminifu. 1 Corinthians chapter 1 verses 9 anasema Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatuita ili tuingie katika ushirika wa mwana wa pendo lake. Kama kuna ushirika wa jeshi la wokovu wa Legion Maria, basi kuna ushirika wa Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mimi naamini ya kwamba Mungu anawaambia ninyi watu wa Kakamega, mjue kuna kanisa la Mungu, na ninajua ya kwamba watu wamepotoshwa kwa wakati huu, na Bwana anawaita watoke chini ya organization religious waingie ndani ya Yesu Kristo. Sababu gani? Shida ni leaders, viongozi. Viongozi ndio wameleta shida kubwa sana. Biblia inasema katika Isaya 9:16 ya kwamba wanaowaongoza watu wangu ndio wanawakosesha watu wangu, na watu wangu wanaangamia, na wale wanaoongozwa na wale viongozi pia wanaangamia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati umefika wa mapastors, bishops, viongozi wenzangu kukeuzwa na kuingia kutoka katika hizo makundi madhehebu zile ambazo Bwana anasema siku za mwisho katika Timotheo 4:2, Timotheo wa pili, kwamba ihubiri neno wakati usiokufaa na wakati unaofaa, kemea, onya, kwa sababu utafika wakati utakuja watu watakataa neno la kweli, kwa sababu watajitengenezea walimu makundi makundi. You see now, sababu watakuwa na masikio ya utafiti. Jina la Bwana pewa sifa. Makundi makundi haya ndio unayaona, Katoliki namna hiyo, PH, Salvation Army namna hiyo, Legion Maria. Watu hawa wanasema hawa ni watu wangu, hiyo ni diocese yangu, hiyo ni region yangu. Pata mtu hapo Kakamega ni yangu. Chungeni sana leaders, viongozi. Wakati umefika, wakati mgumu sana. Sikupata nafasi yangu si hiyo, nafasi ya kusalimia. Bwana bariki sana. God bless you.
Asante, asante, asante. Sawa kabisa.
Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu Afura kutoka kanisa la Kristo lilioko Bungoma, Sirisia constituency. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Bwana limenileta huku kwa ajili ya mtumishi wa Mungu alivyokuwa akinena kwa habari ya kanisa, ambalo kanisa limefichwa, watu wengi hawajafunuliwa kanisa. Jina la Bwana litukuzwe. Sijakuja hapa kwa ajili ya dhehebu, bali kwa ajili ya kanisa la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Over 10,000 registered denominations in Kenya. Kanisa la Mungu ni moja, imeandikishwa mbinguni. Waibrania 12:23. Biblia inasema kanisa la wazaliwa wa kwanza liliandikishwa juu mbinguni na Mungu mwenyewe, mkuu wa roho za watakatifu waliokamilika. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekuja huyo Yesu kwa sababu amefanya, tumekuja pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Kama hangekuwa Yesu hatungekutanika. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa sisi popote tunapotembea tunahubiri Kristo aliye hai, ambaye anakuja kunyakua lake lisilo na maua wala kunyanzi. Jambo la mwisho nawaachia Sefania 3:8.
Kila unabii kila mahali umetolewa, Mungu akisema revival ya kanisa itaanzia Western. Jina la Bwana litukuzwe. Tulipotembelea huyu ndugu akasema, Mungu awabariki vile mmetoka Western, mmefungua mlango nitaingia. Na juzi alitupigia akitukaribisha ya kwamba Mungu amefungua mlango Western, ninataka nikiingia munikaribishe. Jina la Bwana litukuzwe. Tulichelewa lakini nashukuru ametukaribisha. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ufufuo wa kanisa utaanzia hapo Western, na muwe tayari kabisa kubadilika. Mtu asikatilie kwa itikadi zake ambazo zitampeleka kuzimuni, bali ramani yetu na constitutions yetu ni Biblia. Jina la Bwana litukuzwe. Tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Sisi kama mawe yaliyo hai tumejengwa tukiungamanika vema, tuwe hekalu takatifu la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana wa amani awabariki.
Amen. Patia Yesu makofi. Huyu alikuja pamoja na hao. Huyu si Mkenya, huyu ni Mrwanda. Unajua Rwanda ni wapi? Si Rwanda. Rwanda si ni hapa tayari. R, R. Hebu sema ro. Nda. Si lu, lu. Ra. Haleluya. Karibu brother.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana awe pamoja nanyi. Kama amesema, mimi ni Mnyarwanda, zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana. Katika shamba ya Bwana nilijaliwa sehemu mbalimbali kwa neema yake. Sijabarikiwa kupata ubavu, bado mimi ni kijana. So ningependa kusaidia kitu kimoja tu. Usiponipata hata wakati Mackenzie atakapohubiri utapata kitu. Hebu pasta nikuulize kidogo. Kama mimi sikuheshimu, kama mimi sikuogopi, ukiniambia kitu nitazingatia kweli?
Haiwezekani.
Sasa hiyo ni chanzo kilisababisha ucha Mungu ikosekane kabisa.
Haiwezekani.
Hata ukihubiriwa injili uzito kiasi gani, kama hujaamua kuogopa na kuheshimu Biblia, neno la Bwana, hutawahi badilika hata kidogo. Ukitaka kufaulu sawa sawa, enda katika Biblia ujifunze vile alikuwa anatunza sanduku la agano la Mungu. Ndiposa wakati wa kina Israeli walikuwa wanaenda vitani, walikuwa wanashinda. Sanduku hilo hakuna kitu kingine, ni hii Biblia. Therefore, kama hujaamua kuogopa na kuheshimu Biblia hii, hata mtumishi ahubiri injili mzito kiasi gani, you will never change. Sikiliza neno ulitii, kwa sababu kama hata wewe jiulize kidogo, kwa nini mtoto mdogo ukimwambia baba amesema, kwa sababu anamheshimu baba, kwa sababu anamhofu baba, anasema anafanya. Hii ni neno la Mungu. Tunajua tamko ya Bwana kupitia Biblia. Kwa hivyo usipoheshimu Biblia, usipohofu Biblia, hata uhubiri injili kiasi gani, you will never change. Therefore, kama unataka kubadilika, kama unataka kuwa mcha Mungu, jifunze kuheshimu neno la Bwana. Tuna mahali kama tatu mahali mwanadamu amepotelea. Kama ni kitu kimepoteza mwanadamu, kitu cha kwanza, injili ya mafanikio. Wakati Yesu alikuwa duniani hapa, hakuhubiri injili ya mafanikio. Hiyo ndio kitu kimefanya mwanadamu apotee. Kitu cha pili, miujiza. Baada ya kuangalia neno na kutii Bwana, tunaangalia miujiza, vitu ujinga jinga. Kitu cha tatu, Mackenzie anapenda kuongelea sana, mwanadamu ameamua kukaribisha mastarehe katika maisha yake kuliko kukaribisha Roho wa Bwana. Ukiwa ngali katika hali hizo tatu, na kuambia hata nafasi yako umepoteza kuja hapa, umefanya kazi bure, hujua whatever you do. Kwa hivyo sina mengi ya kutosha, lakini naomba watumishi wa Bwana wenzangu tuhubiri injili ya ukombozi, Tuache injili ya mafanikio. Madhehebu hayo anazuia watu wasikuja kwa sababu wanajua wanahubiri injili ya mafanikio ya kuweka watu mateka dunia hapa, ili wasikuje hapa wahubiri injili ya ukombozi. Lakini kupitia msaada wa Bwana na imani kwamba watabadilika, injili hiyo hiyo ya mafanikio hiyo hakuna mahali itapeleka mwanadamu. Kama nataka kusonga mbele, tarajia injili ya ukombozi. Hapa sisi ni wageni. Kwa nini tunatazamia vitu vya ugeneni? Tumwache tutazamie vitu vya kwetu mbinguni. Walimu wa uongo wamezungumza sana. Hakuna kitu kingine watumia ni injili ya mafanikio. Therefore, kama mtu anakuambia injili ya mafanikio, toka hapo. Kwa sababu huo ni kukupeleka jehanamu tu, hakuna mahali pengine nakupeleka. Sina mengi kwa tosha, lakini ukitii hiyo, hata wakati Bwana atakuwa anaenda kupitia chombo chake. Huyu ni microphone. Unajua ina microphone niko naongelea. Haongei mambo yake. Iko naongea mambo Patrick aka nasema. Kwa hivyo wakati Mackenzie atakapoongea si yeye. Yeye ni chombo, yeye ni microphone. Mwenye kuongea ni Bwana kupitia yeye na Biblia. Kwa hivyo wakati atakapoongea usimuone ni Mackenzie, atakuwa ni Bwana. Mubarikiwe.
Patia Yesu makofi. Hata senior chief ameniambia ni senior chief, si senior bandia, the real chief. Senior
Haleluya. Vile anaongea hata ndio ninasema mimi ni senior chief kutoka Malaba border, na niko hapa kuna timu tatu tu. Kuna timu ya Yesu Kristo, kuna timu ya Shetani, na kuna wale timu imechanganyikiwa. Ukienda katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Ujua kwamba unachezea timu gani? Hiyo tu. Mimi nimekuja hapa kuchochea timu ya Yesu Kristo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, nimemkaribisha. Hata kwa hivyo, ilikuwa ufunuo wa jana, nilionyeshwa kwamba kuna wale, yani watu wamepotea, wameangamishwa, ile mke haliwachiliwa, ipoza watu wamepotea katika wanawake. Bwana asifiwe. Nimeokoka pale Malaba, ukikuja Bwana Mackenzie, you are free. Hata mimi nikipiga saluti hivi, vile anasema I'm a senior chief 1, leave alone senior chief 2. Mimi ni senior chief 1. Ubarikiwe, na ninatetea Kristo. Hakuna mchezo hapo. Mbarikiwe. Naitwa Arnold Ikomoli kutoka Teso Malaba.
Amevaa sura ya kazi ya Yesu. Yuko mwingine anaitwa ndugu ya Ambrose. Huyo Yesu alimung'oa ndani ya mahali panaitwa Roman Catholic, na akapanda basi mpaka Malindi. Kaniambia, unaniona mimi ni Roman Catholic damu, lakini kwa yale mahubiri nimeyasikiza, kitu cha kwanza nilipiga breki kuenda kanisani. Wacha aseme mwenyewe, si ni mtu mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Mimi natoka Malaba. Mmesikia network ya Mungu inafanya kazi. Watu tunakutana hapa, tunatoka sehemu tofauti tofauti na hatujuani, tunajuania hapa.
Patia Yesu makofi mazuri Bwana. Wacha kukaa hivi Bwana.
Mimi vile mnaambiwa na mchungaji, nilikuwa Roman damu.
Hiyo ninahakikisha kwa mara ya pili leo nikisimama kwa hii madhabahu, niliisimamia Malindi. Ole wako, umeletewa ujumbe kwa mlango na bado unafikiria. Mimi niliutafuta. Na sio kuja kwetu hapa ni ile tunakuja kuentertain. Mimi baada ya kutoka Malaba nikaenda mpaka Malindi. Si kuenda huko kupokea ile maprado yenye watu huwa wanakimbilia. Mimi nilienda na nikaambia mchungaji, mimi kenye kimenileta hapa ni nataka tu maombi ya toba. Alibaki anacheka. Sema na wewe umetoka huko kwote, hebu nieleze tena ni nini inakuwasha wewe? Nikaambia yenye nimeona na nilichukua muda yangu nikatafakari imenifikisha wapi? Na akaniambia imani yako imetosha. Venye umefika hapa hakuna kenye naweza ongeza. So Wakristo wenzangu, hii injili yenye tunapata ni moto. Na kama uliteuliwa tayari, hiyo injili itakuchoma, utahakikisha umeitafuta. Lakini kama hutaipata, sidhani kama kuna wakati mwingine tena. Baada ya mimi kutoka Malindi, baada ya mwezi mmoja, Jozi likaniajia tena ya kwamba amekuja Western. Before that kwanza niliota hiyo ndoto, kuamuka napata mlango wangu uko wazi. Haukuwa umefungwa. Hey, nikapigia pastor nikamuuliza na hii ni gani tena leo? Leo nimeamuka na kabla ya kuamuka nimeota hivi na hivi. Bishop aliniambia hiyo ni kuonyesha mlango umefunguliwa Western, ninaingia. Na bado kitu kimoja yenye tujefanya, nilionyeshwa tukienda kuvunja madhabahu na bishop nikiwa naye za nguvu za giza. Hiyo sasa sijui ni Mungu anatenda lini, lakini ile neema yenye imefanya amefika Western najua itamaliza. Na kama unajua huko hapa na hizo shughuli unahusiana nazo, hiyo vision Mungu alishatuonyesha, tunaenda kuifanyia kazi. Hiyo ni mimi ninasema kutumiwa na Mungu Mwenyezi ambaye ni Yesu Kristo, sio Bishop Mackenzie wala yeye alinipigia simu akasema ya kwamba sema. Mimi hata hajajua kama ninaweza kuja huku. Ni ile mimi nilimpigia tu jana simu nikamwambia, hey, mimi nimefika tayari Kakamega County. Akacheka. Akaniuliza huko wapi? Nikamwambia niambie mkutano uko wapi? Tumekuwa hapa jana kidogo. Saa 1 ya kunipigia simu kitu saa 2, nikamwambia mimi niko naelekea saa hizi nini Bungoma. Mimi nishato. Ati mbona umeenda? Nikamwambia usikuwe na wasiwasi, kesho tuko pamoja. Leo niko hapa, kesho tunamalizia mkutano. Ni ile ombi langu, mkutano huu usio umetoka Malindi bure, iwe imekuja kusaidia mtu wa Kakamega hapa. Na hiyo itakuwa ni furaha yangu tukiungana pamoja katika network ya Mungu, tufanye kazi pamoja. Naona hii madhabahu kila mtu ambaye amesimama hapa amejaribu kudirisha, kumaanisha ya kwamba mahali alikuwa ashapiga hatua, anajua ni Mungu yupi anafaa kumsifu na kumtukuza na ni kwa wakati gani. Sasa mwenzangu, ukiwa pale na umeshikilia dini, dini haiwezi kukupeleka popote. Tafuta Yesu. Ukipatana na Yesu, mkutano kama hii, mahali popote utasikia iko mkutano ambaye inaabudu kwa roho na kweli, hautahitajika kushawishiwa, utatoka mwenyewe na utakuja. Mimi ninatoka Malaba, umesikia ushuhuda hapa Malaba, tuko karibu watu watatu wanne. Kuna wale wametoka Sirisia, lakini unapata kuna mtu hapa amepata huu ujumbe kwa mwezi mzima huko nyuma, na kwake hatumii hata fare ya shilingi 10, lakini kufika kwa huu mkutano Imekuwa ugumu, sio kupenda kwake. Hiyo ni kazi ya shetani ina mfunga yeye. Na wale viongozi ambao wameinsistiwa hapa, kazi yao ni kuongoza watu jehanamu. Hilo pepo tunasema ishindwe, kwa sababu baba yako akiwa mchawi automatically, unless umeteuliwa na Mungu, bure hiyo uchawi ni lazima utauridi. Na hiyo mimi nilikataa, nikasema Yesu ni lazima nitembee naye. Kwa hayo machache nasema asante sana kwa kutukaribisha hapa, na hile ndamalizia, sijui venye kutaenda huku mbele, lakini mkutano mwingine unaweza kuwa Malaba, na kwa imani yangu najua hiyo itawezekana, na nitawakaribisha wote.
Patia Yesu makofi. Huyu mama nimemwona mara ya kwanza juzi, aliongea maneno hata mimi mwenyewe nikasikia machozi kumwagika. Lakini karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Amenipa kibali hiki, nimetunikiwa kwa sababu sikujua nitakapofika mahali hapa nitasimamishwa kwa madhabahu haya niseme yale ambayo Bwana alikuwa amenipa wakati mmoja. Na kwa majina naitwa Getrin Muhanji, nampenda Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati mkutano wa Good News International Ministry ulikuwa umetangazwa kuja Kakamega, nilikuwa naufuatilia sana nikisikia kanisa la Dominion Church. Baadaye kidogo nasikia wamebadilisha unaenda Victory Apostolic Church. Nilikuwa nashangaa sana ni kwa nini, lakini pia nilikuwa napata majibu kwa sababu nafahamu mambo ya Yesu Kristo yanaenda kwa jinsi gani wakati huu. Na wakati waliposema ya kwamba wanaenda social hall kufanyia pale seminar, kisha warudi mahali hapa Muliro Garden wafanyie crusade, nilikuwa na utarajia sana. Na nikajua ya kwamba watu wengi watashiriki katika mkutano huu. Lakini cha ajabu nilishangaa kuona ya kwamba nikana kwamba watu wameukataa jinsi ambao walikataa Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo aliitwa rejected, aliyekataliwa. Na nimekuwa nikiwaza nikiona pia huu mkutano ulikataliwa hapa Kakamega. Lakini sikukata tamaa, nilizidi kuomba Mungu wafike wapendwa wa Yesu Kristo Kakamega na nishiriki mkutano huo. Usiku wa kuamkia tarehe 3 kuamkia tarehe 4 niliona ndoto hii. Mkutano ulikuwa pale Social Hall Kakamega. Kuna Social Hall Town Hall pale, watu wa Kakamega mnaufahamu, hata mimi ni wa Kakamega na ufahamu. Na nikaona ya kwamba watu wameingia mkutanoni wachache, wamama wamekaa upande mmoja wachache, wazee wamekaa upande ule mwingine wachache. Na Bishop Mackenzie walikuwa wamekaa na wachungaji watatu mbele, lakini yale madhabahu yakaonekana kwamba ni madhabahu ya mchanga, earthen floor. Sasa nilikuwa najiuliza how comes earthen floor namna gani katika social hall, na social hall huwa ni floor ambayo imeweka simiti. Lakini baadaye kisha nikaona wamevalishwa mavazi meupe yamefunika mikono yote hadi miguuni. Na mahali walipokuwa wameketi pale madhabahuni ina circular circle, ilikuwa ya kwamba waite watu wa Kakamega kwa majina wakipewa certificates for reward. Baadaye nikaona ya kwamba wale watu wanatakana waitwe Kakamega wakipewa certificates for reward hawakukuwepo. Na majina ambayo yalikuwa yanatumika kuita certificates za watu wa Kakamega ikawa sio majina ambayo tumeitwa asili na wazazi wetu. Ilikuwa ni majina ya vitongoji vya Kakamega, mitaa ya Kakamega, baadhi ya mitaa ya Kakamega ndio iliyokuwa inatajwa. Na mojawapo alipoanza kuita ilikuwa aliita jina la kwanza Mukhonje. Mukhonje akawa hayuko, certificate ya Mukhonje ikawa huyo mtu hapatikani. Nami nikawa najiuliza mahali nilikuwa nimesimama pale mbele ya madhabahuni, hao watu wa Kakamega wameenda wapi? Akaita tena certificate ya pili Bukhungu, watu hawako. Nami nikauliza, ona, Kakamega imeletewa injili, wamekuja kupewa certificate za reward, lakini hawapatikani hata mtu mmoja. Na walipokuwa wanaonekana kuja, hao watu walikuja wachache, na wakawa hao watu wamekuja kama wamechelewa, certificate zimeshaitwa, mchungaji amenyamaza. Sasa nikawa nasema, ona watu wa Kakamega watafanyaje? Nikawa nashindwa katika moyo wangu, nilikuwa na dhiki sana nikilia. Nilikuwa nalia nikisema, ona hao watu wa Kakamega wako wapi?
Wameitwa lakini hawawezi patikana wakapewa certificates. Bwana asifiwe. Nilibaki katika uchungu katika hiyo njozi nikilia, kisha nikaamka nikamuomba Mungu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu neno huwa linanihimiza ya kwamba Bwana anawajua walio wake, na walio wa Bwana wametiwa hakika muhuri, na liwe liwalo, hao ndio watakao wakusanya kuwa kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Kakamega tujue ya kwamba Wagalatia 6:7 hadi 9 inasema ya kwamba tusidanganyike kwa sababu Mungu wetu hadhihakiwi. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea ni ukweli tumedanganyika na tumebaki kumdhihaki Mungu. Tuombe Bwana atusaidie sana. Ni hayo tu, mbarikiwe. Mimi ni mkaaji hapa Kakamega na mimi ni wa kanisa la Yesu Kristo. Natamani sana siku moja niuone ufalme wa Mungu. Mbarikiwe.
Patia Yesu makofi. Basi bosi wangu, njoo usalimie watu wa Kakamega. Amen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi ninamshukuru Mungu sana, bosi wangu amenipa nafasi nisalimie watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa nimekosea sana mimi kusema Bwana Yesu asifiwe halafu na wewe useme amina. Sasa utasema amina kwa lipi? Na Yesu atasifiwa kwa lipi? Kwa sababu kweli mimi Bwana Yesu alinisaidia akaniokoa kutoka dini ya Kiislamu. Na huku nilipokuja nilifikiria Wakristo waliomo ndani ya Kristo hao ndio wa msaada kwa watu, na hasa viongozi wanaoongoza madhehebu. Kitu kinachonisikitisha na kinachonishangaza kusema ukweli ni hili lililofanyika hapa Kakamega. Ikiwa watu wa Mungu wanaweza kuzuiliwa ama kukatazwa msiende kwenye mkutano wa Injili, ule mkutano unaohubiriwa na Bishop Mackenzie, msiende. Wanaokataza ni viongozi wa madhehebu hayo, na wanaokatazwa ni hao wanaoongozwa na hao viongozi. Ndio maana nikasema, nikajua kwamba kumbe wapinga Kristo sio Waislamu. Wapinga Kristo ni hao hao waliomo ndani ya makanisa. Ikiwa hao wanaweza kukataza watu wasije mkutanoni kusikiliza neno la Mungu, Biblia, sio kusikiliza Qurani, kusikiliza Biblia, neno la Mungu, hao wanawakataza, na wanaokatazwa wanakubali. Je, kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwenzake? Ndugu zangu wa Kristo na watumishi wa Mungu, utumishi wa Mungu unatofautiana hapo. Maana ikiwa shetani anakataza watu wasije kwa Yesu, na wewe unakataza watu wasije kusikiliza neno la Mungu, wewe na shetani mmetofautiana vipi? Ikiwa Muislamu au shekhe katika Uislamu anakataza Waislamu wasije kusikiliza neno la Mungu, na wewe mchungaji ama askofu unakataza watu wasije kusikiliza neno la Mungu ama kuokoka, wewe na shekhe wa kule msikitini, wewe mchungaji, mmetofautiana vipi na huyo shekhe wa msikitini? Ni aibu sana, ni jambo la kufedhehesha sana. Usijifariji kwamba unamtumikia Mungu, usijifariji. Na hilo ndilo linaweza kutuelewesha kusema kwamba kuna watumishi wa shetani na watumishi wa Mungu. Ni katika hilo.
Hata wewe uliyekatazwa usije hapa kusikiliza neno la Mungu, uelewe huyu aliyekukataza ni mtumishi wa shetani. Lazima tukuambie ukweli. Na wewe mtumishi uliowakataza watu wasije mahali hapa, kwa kweli bosi wako ni shetani. Na hilo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Yesu ni Mungu. Yesu, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, muumba vitu vyote. Yesu ni Mungu. Yesu, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, muumba vitu vyote. Yesu ni Mungu. Yesu, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, muumba vitu vyote. Imba. Yesu, Yesu. Piga makofi kwa juu namna hii. Muumba vitu vyote. Oh, Yesu ni Mungu. Yesu, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, muumba vitu vyote. Yesu ni Mungu. Yesu, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, muumba vitu vyote. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki. Mheshimiwa, asante kwa kunipa nafasi yako.
Asante sana bosi wangu. Tunafanya kazi as a team. Amen. Akiwa Dar es Salaam ni kama yuko Kenya, na nikiwa Kenya ni kama niko Dar es Salaam. Hallelujah. Asante sana. Bwana akubariki. Nipe masikio yako kitambo kidogo, kisha tutaweza kutamatisha mkutano wa siku ya leo. Amen. Watu wa Mungu, ni leo tu na masaa yake yameenda. Kesho tunatamatisha mkutano na Jumatatu itakuwa ni siku ya kurudi Malindi. Bwana Yesu hakunisimamisha Kakamega hapa kiwanjani ili nije niwakilishe jina langu mwenyewe au nije kuwakilisha dini yoyote au dhehebu lolote au niwakilishe jina lingine lolote, bali amenituma ili niwakilishe jina lake Yesu peke yake. Amen. Ni kwa sababu umesikia kadha wa kadha kutoka waliokuweko hapa, na umefahamu ya kwamba hatuenendi tena katika mifumo ya madhehebu na dini. Na sikuja hapa nije nipande dini, nimekuja nilete Yesu. Haleluya. Mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu katika kanisa la Yesu. Haleluya. Na kama kuna kanisa ingine ina jina tofauti na la Yesu, hiyo mimi sijui. Kile ninajua, aliyeniokoa ni Yesu, na aliyenituma ni Yesu, na aliyenileta Kakamega ni Yesu, na atakayenirudisha nyumbani ni Yesu. Nataka kuuliza swali, hata ingawaje sitaki kuongea haya. Wangapi ni walimu wa shule hapa? Inua tu mkono. Bwana Luyanje ni mwalimu. Hebu mpatie maiki nimuulize swali, na yule ndugu pia nimuulize swali. Madam wakaa kwa sababu ushaketi tayari. Na tukikosea, bosi wangu Hussein Mbaraka utaturekebisha kwa Kiswahili. Amen. Bwana Luyanje, nimekuwako na vita vikali katika mafundisho, hasa juu ya mambo ya masakramenti na mikate ya buffalo, vipande vipande vinavyoliwa makanisani na juisi za kwencha zikisemekana ni damu ya Yesu na masakramenti ni mwili wa Yesu. Haleluya. Na pia nimekuwa na vita vikali na wahubiri wa dini na madhehebu juu ya ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Yesu Kristo. Haleluya. Lakini nataka Biblia itujibu. Bwana Luyanje, hii ni Mathayo 28. Hebu soma kuanzia mstari wa 19.
Basi endeni mukawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Biblia, Mwalimu Luyanje amesema, Yesu akasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Imesema kwa, mkiwabatiza kwa. Bwana Luyanje, ninapokuambia simama kwa miguu yako, nimemaanisha nini? Simama kwa miguu yako. Utatumia nini kusimama? Nimekuambia utumie nini kusimama?
Ameniambia nisimame kwa miguu yangu. Hiyo ni maana nitasimama, nitatumia hii miguu yangu hii.
Patia Yesu makofi. Labda bosi wangu Mbaraka Huseni, kama tumekosea, hiyo ni sawa. Nimekuambia simama kwa miguu yako. Yesu anasema, sijui Kiswahili kama ndio ni shida au tabu iko wapi kwa wahubiri, lakini si makosa yao, ni kusoma Biblia. Prrr. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inamaanisha wakabatizwe kupitia jina gani? Jina la Baba, 2, Mwana, 3, Roho Mtakatifu. Imetaja maji. Na nafikiri Yesu angetumia Kiswahili sanifu, angesema basi enendeni mkawabatize kwa maji, ama sivyo? Si ndio Swahili sahihi? Nendeni mkawabatize kwa maji, na aongeze tena kwa nyingine, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo ni kumaanisha amechanganya maji pamoja na ubatizo wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekosea? Yaani wabatizwe kwa, kuna maji hapo? Kwani hii lugha ni ngumu aje? Lakini nikiwauliza, asante Bwana Luyanje, asante, umenisaidia. Nilikuwa nataka nimuulize mwalimu, labda mimi nilisomea dirishani, ili anirekebishe kama nimekosea. Amen. Naweza kuwa nilipiga mawe walimu nikakosa kufahamu. Haleluya. Lakini ikiwa Biblia inasema kwa, the word kwa means, ikiwa nimekuambia simama kwa, nilitumia miguu yangu kufanya nini? Kusimama. Simama kwa miguu yako. Nikikwambia simama na miguu yako, hapo nimekosea Kiswahili, ama sivyo? Hiyo itamaanisha miguu yako isimame pale kando na wewe usimame hapa kando, ama sivyo jameni?
Lakini Kiswahili sanifu kimetuambia ya kuwa Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mkawabatize kwa, hakutaja maji, na hakuna maji baridi wala moto hapo. Amen. Amen. Tuko pamoja. Na nikiwafuatafuata wataanza kuniambia, oh, mbona Yohana alibatiza na mbona Yesu mwenyewe alibatizwa na Yohana? Kama uelewi ni kwa nini Yesu alibatizwa na Yohana, njoo taratibu, usione vibaya ukiwa kama Nikodemo. Hata kama utakuja usiku utuulize maana ya Yesu kubatizwa na Yohana ni nini. Haleluya. Lakini usije kwangu kuniambia ati Petro alibatiza, Paulo alibatiza. Petro na Yesu ni yupi mkuu wa mwingine? Game shot. Paulo na Yesu ni yupi bosi wa mwingine? Yohana na Yesu ni nani bosi wa mwingine? Sasa ikiwa bosi wa hawa wote ni Yesu, tufuate Yohana au tufuate Petro au tufuate Paulo au tufuate ama tufuate Timotheo? Tufuate nani? Patia Yesu makofi. Wakati kuna kitu kimoja sipendi, wakati mtu anakuja kuniambia, unajua nilisoma kitabu cha mtu fulani na alikuwa ameelezea kwamba ubatizo ni kuwekwa ndani ya maji. Hiyo ni utafiti wa huyo mtu aliandika hiyo kitabu. Wewe umefanya utafiti gani? Na si wa kutafiti kwa vitabu. Napenda mtu anayeniambia nimeenda nikaomba Mungu, nikafunga na kuomba, aniambie maana ya hili neno ubatizo ni nini. Aniambie, anifunulie maana ya hili neno ubatizo wa Yesu ni nini, au ubatizo wa Yohana ulimaanisha nini. Lakini usiniletee usomi. Mimi siendi kwa kiusomi. Sikufundishwa hivyo na bosi wangu Yesu. Siendagi kimasomo, ninaendaga kiripoti ya mbinguni. Hata ninaposikia watu wakisema, utaka ripoti moja tu itokao juu. Nataka kusikia kutoka kwako, Bwana unasema nini juu ya hili? Bwana akiniambia hata kama wao ni 1000 wameshikamana kwa kauli moja, nitasimama na neno Bwana. Nitasimama na kauli ya Bwana. Mwaka wa 2010 Bwana akaniambia, waambie Wakenya wote katiba itapita ili roho ya mpinga Kristo isimame. Nilipohubiri ndani ya runinga ya KBC, wahubiri wengine wa dini wakanipigia simu wakaniambia, we shall sue you in court. Wewe uko kinyume cha wahubiri na uko kinyume cha Wakristo. Sisi tunasema no, wewe unasema ya kwamba katiba itapita. Nikawaambia siendagi na wingi, utaka kusikia Baba aliyenituma ananiambia niseme nini ili nisije nikasema maneno yangu. Haleluya. Na nilipomuuliza ameniambia niwaambie wa Kenya katiba itapita ili roho ya mpinga Kristo isimame. Na kama muna mahali ya kunipeleka, basi nafikiri mtakuwa mnafunga the wrong person, maana si kauli yangu na si ya maneno yangu. Mungekuwa watu wazuri, mungeenda mkashika Mungu, mkatia pingu, mkapeleka kotini. Haleluya. Na kama hilo hamuliwezi, nikawaambia ngojeni tarehe 4 Mwezi wa 8 mwaka wa 2010, muone ni katiba ya nani itakayopita, ni katiba yenu wachungaji na mabishopu au ni ile ya Kibaki na Raila. Ilipofika tarehe 4, wote walirudi kwa vibanda vyao walivyobandika majina, yengine yakiitwa PCA, mengine Roman Catholic, mengine yakiitwa AIC, ABC, Anglican, wakaenda kusenganyana huko. Na Yesu akabaki kuitwa Mungu wakati pia wamesambaratika. Mungu haendi kulingana na mawazo ya binadamu na haendi kulingana na usomi wa binadamu. Haleluya. Tuangalie neno katika kitabu cha Yona. Yona 1. Hii ni maneno ambayo tumeyasikia siku zote. Yona 1. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu au meli inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Yona alikuwa anakimbia uso wa Bwana. Mstari wa 4 inasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa marekebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merekebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini, ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda huyo atatukumbuka tusipotee baharini. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nini. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani ili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itawatulilia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, Twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Amen. Hii ni historia ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yona, na historia hii inamuhusu Yona mwenyewe. Biblia inasema Mungu alitaka Yona aende mpaka nchi ya Ninawi, aende akawaambie watu wa Ninawi habari za dhambi zao, wapate kutubu, Mungu asiangamize Ninawi. Lakini Yona alikataa njia za Bwana na alikataa mwito wa Bwana wa kuishika njia na kwenda Ninawi. Akakusudia moyoni mwake ya kwamba huyo Mungu bila shaka anaongea nami kwa sababu niko katika nchi hii, wacha niteremke pale baharini, niingie ufuoni wa bahari, niende niangalie meli inayokwenda Tarshishi, nilipe pesa nauli yangu, niende Tarshishi, huyu Mungu asinione tena, nikajifiche kule Tarshishi. Lakini maandiko yanasema Yona alifanya kama moyo wake alivyokusudia, na aliposhika njia akakuta merikebu au meli iko pale ufuoni na tayari inangoja abiria wa kusafiri kwenda Tarshishi. Yona akalipa tikiti na akawa miongoni mwa wasafiri kwenda pande za Tarshishi, ili aukimbie uso wa Bwana, ili asiende Ninawi kuambia habari za wokovu, ili wapate kumgeukia Mungu. Biblia inasema meli ilianza safari, lakini katikati ya bahari meli ikakwama. Haikugonga ukuta, haikukutana na kizuizi, mbali kizuizi kilichozuia meli iliyokuwa inaenda Tarshishi, Yona akiwa ndani, ilikuwa ni mkono wa Bwana wa majeshi. Na meli ikaanza kusukwa na mawimbi na maji ya bahari kwa upepo mkali, ikipigwa na kuzungushwa pande zote, isiweze kupata mwelekeo wake wa kwenda Tarshishi. Manahodha, Biblia inasema manahodha wakashauriana, tufanye nini? Tupunguze mzigo, maana tuko katika hatari ya kuzama baharini. Mzigo mkubwa ukapunguzwa, ukatupwa baharini. Hasara ikaingia kwa biashara ya watu waliokuwa wanaenda Tarshishi, kwa sababu ya mtu kamoja kanaitwa Yona. Yona alikuwa amejificha pande za chini ya merikebu, hata asitambulike na mtu, na wala asiwe kunaye mtu anaweza kumuuliza swali kirahisi. Kwa hivyo akaingia kule chini na akatafuta magunia akalalia kule, na Yona akastarehe usingizi wake. Watu wakataabika, meli imepunguzwa mzigo, lakini bado meli inataka kuzama. Maana shida ya meli haikuwa ni mzigo iliyokuwa imebeba, bali shida ya meli ilikuwa ni mtu mmoja ambaye amejificha chini pande ya chini ya merikebu. Haleluya! Basi maandiko yanasema wakaulizana waombe miungu yao Kila mtu amwombe Mungu wake kivyake. Wakaomba miungu yao kivyao. Haleluya! Hata leo inatendeka. Watu wale waliomba miungu yao, na leo dunia inazama, mwelekeo wa dunia unazama. Hivi basi, angalia, dini zinaungana na kukusanyika ili kila mtu aombe Mungu wake, kila mtu alilie miungu yake. Na Biblia inatuambia nini? Wakaomba kila mtu miungu yake, lakini miungu walioiomba haikuwasaidia. Mbali badala ya kupunguza msukosuko na mchafuko wa bahari, ilizidi kuchafua bahari ile miungu yao wanayoiomba. Bahari ikazidi kuchafuka, maana miungu yao haina nguvu ya kuzuia mkono wa Bwana. Biblia inasema nini? Biblia inatuambia ndipo walipozunguka wakamkuta mtu Yona, wakamuuliza, na wewe ni nani? Na jina lako ni nani? Na ni mtu wa kabila la wapi? Na kwenu ni nchi gani? Yona akawajibu akawaambia, mimi ni Mwebrania, na mimi namcha Bwana wa majeshi aliyeumba nchi kavu na hii bahari. Haleluya! Biblia inatuambia nini? Biblia inatuambia wakamwambia, na kwa nini usililie Mungu wako? Maana kila mtu tumelilia miungu yake haijatusaidia. Kwa nini usililie Mungu wako? Maana walikuwa wanajua Yona anatoroka Bwana wa majeshi aende Tarshishi, maana alikuwa amewaambia story. Haleluya, kabla kutoka ufueni. Basi Biblia inasema wakamuuliza, sasa tukufanyeje ili bahari itutulilie, inyamaze, maana twaisha. Maandiko yanasema walijaribu kwenda ufuoni, waelekeze merikebu ufuoni, haikuondoka katikati ya bahari, ikashindwa. Kila inapoelekezwa inapelekwa opposite direction, inapelekwa kinyume ya vile wanataka. Wakamuuliza Yona, mambo haya ni magumu, sasa tufanyeje? Unataka tukufanye nini wewe ili tupate kupona? Yona akawaambia, basi mimi sina udhuru tena, hapo ilipofika sina la kusema, maana meli imekataa kwenda mbele na tena imekataa kurudi kule tumetoka, imekwama kati kati ya bahari, mbele haiendi, nyuma hairudi, upande haiendi, upande haiendi, hapo hapo katikati inazungushwa hapo. Yona akawaambia, the only option ni munichukue sasa munitupe baharini, na hii bahari itatulia. Maana alijua Yona yeye ndiye kikwazo cha safari ya Tarshishi. Haleluya! Basi wakaungana wakamshika Yona, wakamwambia, wewe Mungu wa majeshi, Mungu wa huyu Yona, usituhesabie hatia juu ya damu ya huyu mtu isiyokuwa na hatia. Haleluya! Na wakamtupa baharini. Maandiko yanasema Bwana alikuwa ameweka tayari nyangumi, samaki mkubwa wa bahari zote za dunia, amewekwa tayari pale. Yona aliporushwa kwa maji, Biblia inatuonesha Yona hakuzama ndani ya maji, alichukuliwa juu kwa juu katika hewa. Nyangumi alichomoka shua, akamdaka Yona juu kwa juu, akamtumbukiza ndani ya tumbo lake, na nyangumi akaanza safari zake za bahari kwa amani, maana ametuliza kile ambacho Bwana ametaka kitendeke, kinaenda.
Kutendeka. Yona apende asipende, Ninawi ataenda. Na yeye nyangumi akaanza safari ya kwenda Ninawi mdogo mdogo, asiwe na spidi na safari ndefu. Fikiria spidi ya nyangumi ndani ya bahari kuelekea Ninawi, na spidi alivyo nyangumi ilichukua day and night, 3 days. Nyangumi anatembea kuliko ndege ya anga, lakini 3 days ndipo afike Ninawi. Ufikiria ilikuwa ni hatua gani? Biblia inasema basi, na Bwana alipokuwa amemuweka tayari nyangumi akammeza Yona ili mapenzi ya Bwana yakatendeke. Ninasema nini juu ya mambo haya ya Yona na samaki na watu wanaokwenda Tarshishi pamoja na merikebu? Lazima tuangalie katika ulimwengu wa roho ili neno lililotendeka siku za Yona likamtendekea Yona na bahari pamoja na merikebu. Ni lazima neno hili litufundishe jambo jipya katika roho, ili tupate kuelewa tumesimama wapi na Mungu, tusije tukafanana na Yona na mwisho tukalazimishwa kumezwa na nyangumi. Haleluya! Biblia inasema neno la Bwana linaishi, halijakufa, liko hai, halijafa, na litakuwa hai milele na milele, kwa sababu neno lake Bwana ni Bwana mwenyewe. Haleluya! Na ikiwa ilitendeka kwa Yona, basi hilo neno linaishi hata sasa. Hilo neno liko hai hata sasa. Hilo neno lafanya kazi hata sasa, lakini katika ulimwengu wa roho na ushirika wa ulimwengu wa mwili. Haleluya! Merikebu inasimamia dunia. Haleluya! Wanadamu wote duniani wana lengo moja na kusudi moja. Hakuna mwanadamu asiyefahamu kuna siku ya mwisho, na kila mmoja yeye yuko katika safari yake ya imani ili afike mbinguni, afike kule ambako ametarajia kufika, afike kule ambako amekusudia kwenda, wengine kwa biashara zao na mambo mengi. Na hivyo basi merikebu inasimamia dunia hii, inasimamia ulimwengu. Yona anasimamia watumishi wa Mungu. Haleluya! Anasimamia watumishi wa Mungu. Mungu amezungumza na watumishi wake. Mungu amenena na watu wake na kuwaambia, nendeni muwaelekeze watu wangu wote duniani kwa meli moja na kwa njia moja na kwa mchungaji mmoja na kwa mfalme mmoja. Lakini wachungaji na watumishi wa Mungu duniani wengine wameenda kinyume na hayo, wamekataa mwito wa Mungu, na badala ya kuwaelekeza wanadamu ili wawaambie habari ya dhambi zao, watubu, wakubalike katika meli ya Yesu, katika njia ya Yesu, katika mfalme Yesu, wao wanaelekeza wanadamu katika vitu vya dunia, katika ufanisi, prosperity, mambo ya ulimwengu huu, tamaa ya dunia hii, elimu za dunia hii, dunia na mambo yake. Hicho ndicho wanadamu au watumishi wameshika, badala ya kushika kanuni na amri ya Bwana ya kwamba waambieni watu wangu habari ya dhambi zao watubu. Badala ya kuwaambia habari ya dhambi, wanawaambia panda mbegu nono utajenga ghorofa, panda mbegu nono utaendesha Prado, panda mbegu nono utaolewa na mzungu. Panda mbegu nono, utajenga ghorofa. Haleluya, haleluya. Panda mbegu nono, utanunua shamba. Panda mbegu nono, utaolewa na tajiri. Panda mbegu nono, utanunua television. Yaani hata television kuwa nayo ati ni muujiza. My friend, jameni, kusema ule ukweli, huwezi kutofautisha muujiza na tamaa ya mwili. Kwani unapokwenda kununua television, ni roho imetaka television au ni tamaa ya mwili wako? Wewe uliona wapi Roho Mtakatifu akiangalia television? Hiyo ni tamaa yako, na hiyo haihitaji muujiza. Television zinaundwa duniani na wanadamu. Ukienda supermarket zimejaa, maduka electronics zimejaa. Unahitaji muujiza gani ili upate television? Unahitaji kuwa na pesa yako uende ununue television. Hili ndilo tatizo tulilo nalo. Na sasa kwa sababu ya watumishi waitwao wahubiri, waitwao mabishopu, wengine wamejibandika ma right reverend, wengine wamejibandika ma archbishop, wengine wanajiita baba mtakatifu, wako Rome, Vatican, kina Pope Francis. I tell you, huku ni kupotea na kuchanganyikiwa. Na kama kuna watumishi wa shetani, yeye ni mmoja. Biblia inatuambia msimuite mtu yeyote duniani baba. Atawezaje kuchukua title ya baba wa mbinguni? Haleluya! Hiyo ni title ya mmoja peke yake. Anaitwa Jehova, anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa mwanzo na mwisho, anaitwa Alfa na Omega. Haleluya! Ndiyo title yake. Amen. Sasa dunia iko kwenye shida kali. Dunia inatafuta suluhu ya uchumi. Mambo yamekuwa magumu. Dunia imetafuta suluhu ya kuleta amani. Mambo ni magumu. Dunia imetafuta kumaliza terrorism. Mambo ni mazito. Wafalme hawalali wakifikiria suluhisho la kuleta amani duniani, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya. Hii ni meli moja kubwa inaitwa dunia. Imebeba watumishi ambao Bwana aliwaita kwa jina lake, lakini wakakataa mwito wa Bwana, na sasa wanatorokea njia za Bwana, wanakimbilia katika tamaa ya mambo ya dunia, wanakimbilia katika tamaa ya tight majina makubwa, wanakimbilia katika kujiundia dini, wanaenda kujitengenezea madhehebu, wameenda kujitengenezea majina na vikundi wavibandike ili waweze kuwa na akili zao zenye utafiti ya jinsi ambavyo watamwabudu Mungu, na badala ya kumwabudu Mungu wanaabudu miungu. Haya, meli dunia inayumba katikati ya bahari na sasa imekaribia kuzama. Enyi wahubiri warongo, muuzao mafuta na maji, geukeni, ambieni ulimwengu na wafalme wawatupe ndani ya bahari. Samaki nyangumi anangoja. Lazima mupeleke ujumbe wa kweli, na mkikataa, meli dunia inazama, meli ulimwengu unaenda huo. Haleluya, amen. Taabu kubwa iko duniani leo. Sababu namba moja ni watumishi ambao Mungu amewaita, lakini wamebadilisha mwito wao na sasa wameshika biashara ndani ya Injili. Haleluya.
Na ni mpaka wahubiri hawa lazima hawa wanajiita mabishopu wakuu wa dini waachilie dini zao kando na wageukie wafalme wa dunia, wawaambie nyinyi ndio manahodha wa hii meli kubwa na inazama. Sasa fanyeni hivi, tunawauliza sasa muachilie na muondoe vipengele vya sheria na muachilie wanadamu na muachilie watumishi wa Mungu wahubiri injili ya kweli bila sheria, bila vizuizi, maana dunia isipopokea toba inazama hii, inaingia bahari, maana bahari aliyotupwa Yona, hayo maji ya bahari yalisimamia neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Na ni mpaka wahubiri watakapokubali watumbukizwe ndani ya kilindi cha maji neno la Bwana, ndani ya kilindi cha maji ya Bwana, ili waogelee katika neno la kweli, ndipo dunia itasalimika, ndipo wanadamu watapona, ndipo dunia itaokolewa, ndipo Mungu atasimama akatetee watu wake. Haleluya, haleluya. Wameficha wanadamu ndani ya merikebu na wanajua vizuri watu hawa ni watumishi wa Bwana, lakini wana compromise na wao. Wakiwaita katika mikutano ya siasa, hati waombee mikutano yao ya siasa, waende wakaambia marais ati hakuna ambaye amebarikiwa kama wewe rais wa Kenya na makamu wa rais. Mwamuongezea laana, mnawaongezea laana. Na wakitoka pale wanapewa bahasha nononono. Wamewazuilia wapi? Madhehebu, dini zimezuilia watoto wa Mungu wateule ndani ya hizo dini. Wamewafunga kwa vyeo, wanawapatia vyeo kanisani, vyeo vinapeanwa makanisani. Unakuta kanisa ina watu karibu wote, kila mtu ana cheo. Hata kile cha kuangalia kama choo leo imekunyiwa nje, anaambiwa hiyo ni department yako. Sasa hii jameni, unafungwa na cheo ili usije ukatoka kanisa. Wewe ndiwe wa maendeleo, wewe ni kiongozi wa maombi, ati wewe ni kiongozi wa siku ya meza ya Bwana, na wewe nawe ni kiongozi wa kufanya usafi hapa kanisani, ati wewe nawe ndiwe kiongozi wa kukaribisha wageni. Haya yana faida gani? Vyeo hivi vina faida gani kwa mwanadamu? Lakini wanavitumia kuwafunga watu ili wasije wakaondoka makanisa yao. Kwanza ukijulikana una kakazi kazuri kanalipa kidogo vizuri, ukikosa kwenda kanisa, mchungaji asubuhi Jumatatu amekupigia simu, do you know you are very important figure in the church and we did not see you yesterday. Where are you, my dear? Hallelujah. Mhubiri kama huyu anakuua, mhubiri kama huyu anakuangamiza. Kwani bila wewe neno la Mungu haliwezi kuhubiriwa? Kwani bila wewe watu hawawezi kusikia Injili? Kwani bila wewe kuwa kanisani watu hawawezi kumsifu Mungu? Wanawaua. Na wanadamu nao wamekuwa wajinga wa tamaa ya vyeo. Akiambiwa yeye ndiye chairman wa development, we akisimama mbele ya kanisa akiwa amefunga tai na koti, Ninaziitaga adhiwaya. Tai ni adhiwaya, asije akapigwa na shoti ya microphone. Haleluya! Akisimama hapo kanisani, basi anajisikia ameheshimika. Unaweza heshimiwa na wanadamu na Mungu akakudharau. Unaweza pokelewa na wanadamu na Mungu akakukataa. Haleluya, haleluya! Yeye siyo Mungu anayethamini cheo cha mtu. Yeye ni Mungu anayetafuta roho iliyovunjika na kunyenyekea. Watu wa Mungu, lazima tuondoe roho ya Yona ndani ya mioyo yetu, roho ya kumtoroka Mungu. Na ndiyo maana ndugu yangu Huseni, bosi wangu, akatuambia wengine waliitwa wakatoroka. Yaani Wakatoliki walifanya kutoroka neema ya Bwana, lakini haikuwapasa watoroke, imewapasa watulie na wakae katika neema ya Yesu Kristo, maana wokovu uko hapo. Haleluya!